Sometimes anaweza taka kuingiza vidole huko nyuma. Sometimes anataka aulale na wewe masaa mingi. Masaa mingi. So unajua hujazoea hiyo kazi, ni kama tu ananitumia tu vibaya. Juu mtu kutumia huko nyuma anakutumia vibaya, tumia vibaya kama mwanaume. Kaniambia hiyo kazi na pesa, nikavumilia mara kwanza. Nikazoea, ikafika mahali mpaka nikazoea because huyo customer, huyo bora mimi maisha iji.
Sasa hapo ulikuwa umezoea usikii uchungu, kila kitu iko sawa.
Asisikii uchungu. Sasa sasa akishapaka mafuta ni hivyo. Aya anapaka mafuta. Ni sasa unajua yeye itabidi uanze kujiuza simu tu. So kuniambia nianze kujiuza simu tu, nikajiuza kazi. Sasa hiyo kazi mnafanyanga aje? Akaniambia usienda, usijali. Mimi ni broker mwenyewe. I shall look for you for a client. So mara ya kwanza unajua kwanza hiyo kazi ikuwa rahisi. Unajua pia live si una sasa uko virgin. So unajua hujazoea wewe sasa hizo wewe ni mgeni mgeni. Akaniambia itafika tu mahali utazoea. So wakati vile nilianza nikaanza siku ya kwanza.
So akakutafutia client.
Yeye ananitafutia client Mzimbabwe. Akaniambia hata walikuwa na Nigeria, wakaniambia usijali in this country. Na wakati huo unajua nilikuwa mnene, nilikuwa na mwili kidogo. Nilikuwa at least kamwili, ukiniona unaweza dhani mimi ni mwanamke juu nilikuwa na umbo. So nikasema wacha tu nijikaze, nikasema mimi si give up, bora kitu maana bora imeji na shughuli imejipa. So wakati ule nilikuwa nimesema mi shughuli imejipa. Nikapata mwanaume mzungu akaanza service yake hivyo. But unajua, do you know if it is the first time kuna pain unasikianga. Kuna pain, ile pain unaisikia mpaka pain. Unasikia ni kama mwili hii, hiyo mwili ni kama si mwili yako. Alafu unajua pia mzungu anakutumia.
Hello guys, welcome back to our lovely YouTube channel, and if you are new here, kindly remember to subscribe, comment and share. And for my new subscribers, kindly karibu sana nyumbani. Today I have a lovely guest. Naweza taka ajitambulishe tumjue kidogo na tupige story naye kidogo. At least tujue life inampeleka aje na maisha yake imekuwaje. Unaitwa nani bro?
Naitwa Mama Soweto, kwa ile jina inajulikana, but my real names are Collins Aura.
Okay, Collins Saura, hii channel yetu tunakuanga about kushare story yako, at least your touching story, your life story, at least society mtu mmoja ama wawili wanaweza kuwa hapo nje wapate kulearn one or two things from you. Uko na story at least inaweza tuelimisha.
Niko na story.
Haya, sawa.
Mimi story yangu ya kwanza ni nyinyi ndio mtaanza kuni interview. Kwetu mimi naweza sema mimi kwetu mimi ndio last born na nimesema kulelewa nimelelewa East Africa. Nimekaa Uganda, Kenya na Tanzania. Na mimi nimefanya kazi nchi za nje na mimi naambianga watu na wapatianga hope juu ile maisha nimepitia maisha ngumu huko nchi za ughaibuni na South Africa Kusini na Egypt.
Umekuwa Egypt. Ukisema umepitia maisha magumu, umepitia maisha magumu kwa njia gani exactly?
Mimi maisha nimelelewa kwetu, mimi nimelelewa maisha ya ulikuwa tumelelewa kwa maisha ya ufukara. So unakuta kukula ni ngumu kwa familia, unabidi uende ulimie tu mashamba ndio ili tuweze na kukula, unabidi uende ufanyie watu kazi za nyumba ndio ili uweze kulisha, ili uweze kuwalisha na kuwapatia mapato yao. So mi nikaamua after si kumaliza shule ati ile kabisa, nimesoma nilimaliza, lakini ile kumaliza tu ile mlango wa nyuma.
Ulifika class ama form 4?
Mi form 4.
Okay.
Bana najua lazima tufike form 6, but nashukuru Mungu nilipata education hapa Kenya nikamaliza. Mimi hivi nilimaliza nikaamua kupelekwa South Africa na one of my uncle. Sasa nikiwa South Africa, unajua lazima umrudishie pesa yake. Nimrudishie pesa yake. Na hiyo wakati huo nilikuwa mahali kunaitwa Limpopo Province. Unajua vile sasa tulivyoanza safari, unajua lazima nianze na safari na rate. Nikatafutiwa passport, nikatafutiwa hiyo visa, hiyo good conduct, hiyo nini. Wakati huo hata wanaangalia visa, walikuwa wanaangalia tu peke yake passport. Juu wakati huo Uganda na hiyo East Africa ilikuwa East Africa but ilikuwa ni passport ile red, wanasikizana na South Africa. Unajua kwa Mwafrika bora hivyo. Tukatoka hapa, tukatoka Uganda tukaenda Tanzania, Tanzania mpaka hadi Malawi, Malawi, Zambia mpaka Zimbabwe. Sasa Zimbabwe mkishafika kuna vile mnaruka. Sasa kuna pesa akaniambia kuna pesa inaitwa 50 rand. Ukienda mahali hiyo pesa kuna vile mtu alinipatia pesa akaniambia kuwa na karibu 200 rand. Sasa hizo ni 50 50 50 50. Kapatana 50, kapatana 50 50 rand kwa mtu wa kwanza, ule smuggler wa kwanza ni mwanajeshi anakuvukisha. So, sawa, ndio swali.
Okay, unaweza niruhusu nikuulize swali. 50 rands ni kama pesa ngapi ya Kenya?
Kama shilingi moja wakati huu ilikuwa shilingi 10 ya Kenya.
Oh, okay.
Sasa unajua umeshajijazia wata.
Sasa hiyo wakati tuking'ang'ana, nikasema acha tufanye nini? Twende tukavuka hiyo river, kuna mahali kunaitwa River Limpopo. Na Limpopo side ya huku side ya South Africa ni Musina, alafu side ya Zimbabwe ni Beitbridge. Tukavuka kawaida, uzuri tunashukuru Mungu tulivukishwa vizuri. Tukavuka tukaingia, mimi nikaingia Limpopo province, kaanza kufanya kazi ya kuchuna matunda na kulinda wazee. So huyo mzee lazima umkande. Unamkanda, unamfanyia nasi. Na pesa yao ni kidogo. Unajua sana kwangu pale amenipeleka, mimi sikuwa najua lugha ya huko. Hiyo lugha nilikuwa ni lazima nijifundishe. Juu huko wanaongea Kivenda na Kitonga. So hiyo ndio hiyo kabila, hizo kabila za huko. Juu kuna mahali kama vile tunasema Western, Waluhya na Wajaluo na Wakalenjin. Sasa hivyo huko sasa kwa Limpopo province juu wako na 12 province. Na hiyo nchi si rahisi kukaa. Wako na mpaka xenophobia. So wanakuita wewe ni magweregwere.
Songa hivi kidogo.
So wanakuita wewe ni magweregwere.
Hapo. Kidogo tu.
Magweregwere inamaanisha mtu mwenye an outcast au foreigner. So mimi nikafanyanga uzuri sasa, hawakuwa wanajua mimi, unajua walikuwa wanajua wengine. So nikaanza kujifunza hizo lugha kama for example greetings, kuserve chakula nini, nikaanza kushikashika. But ilichukua muda, mimi nikaamua hapana, hii town sioni mimi ikinifanyisha poa village.
So hapo ni South Africa.
South Africa tuko Limpopo province, but we are still in the rural areas. So wakati huu nikishatoka Limpopo province kwa Venda, unajua sasa nimeshajua Kivenda, nimeshajua kuongea mpaka Kisutu kidogo hivi. So nikaamua acha nifanye nini, niende huku Soweto, Gauteng province. Johannesburg iko mbele yake, Soweto iko nyuma. So mimi nikiwa Soweto nikaona hii maisha ni ngumu, nikamwambia Mzimbabwe mwingine, nikamwambia unjani, mimi maisha imenilemea ki. What can I do so that I could get more money and I want luxurious life? Akaniambia itabidi uanze kujiuza simu tu. So kuniambia nianze kujiuza simu tu, nikajiuza kazi. Sasa hiyo kazi mnafanyanga aje? Akaniambia usienda, usijali, mimi ni broker mwenye, I shall look for you for a client. So kuna Maafrikana, unajua kwa wazungu wako mara mbili. Kuna wale Maafrikana wale wa huko na kuna wale white South Africans au British South Africans.
Songa tu hivi kidogo tafadhali. Aha.
British South Africans. So mara ya kwanza unajua kwanza hiyo kazi ikuwa rahisi. Unajua pia live si una sasa uko virgin. So unajua hujazoea wewe sasa hizo wewe ni mgeni mgeni. Akaniambia itafika tu mahali utazoea. So wakati vile nilianza nikaanza siku ya kwanza.
So akakutafutia client.
Yeye ananitafutia client Mzimbabwe. Akaniambia hata walikuwa na Nigeria, wakaniambia usijali in this country. Na wakati huo unajua nilikuwa mnene, nilikuwa na mwili kidogo. Nilikuwa at least kamwili, ukiniona unaweza dhani mimi ni mwanamke juu nilikuwa na umbo. So nikasema wacha tu nijikaze, nikasema mimi si give up, bora kitu maana bora na shughuli imejipa. So wakati ule nilikuwa nimesema mi shughuli imejipa. Nikapata mwanaume mzungu akaanza service yake hivyo. But unajua, do you know if it is the first time kuna pain unasikianga. Kuna pain, ile pain unaisikia mpaka pain. Unasikia ni kama mwili hii, hiyo mwili ni kama si mwili yako. Alafu unajua pia mzungu anakutumia vibaya.
Ukisema anakutumia vibaya unamaanisha anakutumia vibaya in which way exactly?
Sometimes anaweza taka kuingiza vidole huko nyuma. Sometimes anataka aulale na wewe masaa mingi. Masaa mingi. So unajua hujazoea hiyo kazi, ni kama tu ananitumia tu vibaya. Juu mtu kutumia huko nyuma anakutumia vibaya, tumia vibaya kama mwanaume. Kaniambia hiyo kazi na pesa, nikavumilia mara kwanza. Nikazoea, ikafika mahali mpaka nikazoea because huyo customer, huyo mzungu akakuwa mpaka customer wangu. Nikifanyanga hiyo kazi. Uzuri nashukuru Mungu sikupata ukimwi.
Okay, first of all, how much was the pay? Hiyo mara ya kwanza after okay, the first time vile umesema ulikuwa virgin, ulilipwa pesa ngapi?
Wakati alinilipa like 10,000 rand, 10 South African rand.
How much is that in Kenya?
In Kenya like vile tunasemanga tu hivyo kama una kama shilingi moja ni 10 bob. Sasa inategemea.
Utanisongia tu hivi kidogo so that the camera itatu catch up wote.
So kama shilingi moja ni 10 bob. So utafanya nini? Uta estimate hiyo value mpaka ifike. Inaweza sema ilikuwa do nyingi juu siwezi sema ati ni pesa kidogo, but hiyo do lazima nifanye nini? Nilipe deni ya wenyewe. Nilikuwa na deni ya wenyewe, deni ya uncle yangu.
So ulikuwa unafanya hivyo ndio ulipe deni yako yako.
Alafu pia South Africa pia maisha ni ngumu. Unajua pia kulipa nyumba.
Haya, endelea sasa.
So mimi vile akanilipa mara ya kwanza nikamwambia mimi I don't have any place to stay.
Can you help me? Unajua tu lazima tuongee Kiafrika kidogo hiyo where. Sasa nikamwambia ya. Akaniambia okay, ndakuwa maisha mzuri. Akaniambia ni sawa. Mimi nikamwambia sawa. So wakati huo tukaishi. Sasa unajua hiyo wakati hiyo inaitwa nini LGBTQ au inategemea, unajua kuna wengine wataka itumike kwa simu kwa YouTube wanakuambia labda ushoga. Sasa wakati huo tukakuwa ni kama tumeoana. Jumi sasa mimi nikakuwa mke, yeye akakuwa mume.
Alikuwa mzungu.
Mzungu Mwafrikana wa. But yeye amekaa huko, but unajua wazungu wa Afrikana wanakuwa ni wale ni michanganyiko ya Wahosa na Wanamibia na hawa sijui ni Wazimbabwe wana watuana kidogo. Juu ni si uzuri mimi Afrikana nilikuwa najua jua kidogo, hata akiongea sikuwa na stress sana ati kusema ati inanipatia stress. Sasa mimi nikasema wacha tukae, tukakaa like 6 months South Africa tuna struggle. Alafu unajua pia South Africa kuna wakati kuna xenophobia ina mkanga. They start cutting off foreigners. They start calling you, you are magwere gwere. Sometimes you have come to steal your their umsebenzi.
That is their wealth ama
The umsebenzi is the jobs.
jobs. Okay.
So wanasema nyinyi mmekuja kunyang'anya makazi kwa nchi yao, mnafanya wasipate makazi. Do you know they used to ban even Nigerians, even on the road, even Zimbabweans. So Mzimbabwe akaniambia usikuwe na stress, unaona kama wao na wewe kabila wewe umeshashika. Unajua wa Zimbabwe wananga shida, wa Zimbabwe hata si sana wanaumianga, wa Nigeria wanaumianga sana. Juu unajua Mzimbabwe ukijua kuongea Kindebele, umeshajua kuongea Kizulu. Ukishajua kuongea Kikalanga, umeshajua kuongea Kivenda. So me I used to hizo words I used to narrate kama sasa for example Kitswana. Unashajua kuongea Kishona, umeshajua kuongea Kitswana. Na kuna zile words zina rhyme, unaona tu tanda tanda kama ni clicking sounds, hizo nini vibration nini, kuna vitu zenye zinafanana. Hata vile venye tata walio wanaongea na Waganda hivyo, kuna wazingine hata Nguni vile wanaongea, hata South Africa wanaongea hivyo. Bali kitu cha maana bora ujue Kizungu, mkiongea mnaongea mchanganya Kizungu.
Kizungu. Kizungu.
Mimi wakati huo nilikuwa nachunanga sasa, wakati huo vile nilikuwa mara ya kwanza pia huko Limpopo province. Kwa tuna Grace, but vile ilifika Soweto nilikuwa nafanya kazi ya kuclean bar na plus naenda kwa mwanaume. Sasa so unajua pia ukikaa lazima pia kuna pesa lazima iache ya chakula, pesa ya nini. So pia unajua pia mimi hata mimi kwa kupika nimebarikiwa.
Oh, so ilikuwanga wewe ni bibi bibi full sasa.
Bibi. Sasa unajua pia vile vile nampikia anasema kwa pata bi, juu unajua unampikia biriani juu South Africa atapata pia biriani, unamwandalia mahamri, mbazanazi nini nini. Mpaka kaniuliza are you an Arabia, nikamwambia si kwetu, si mimi nikamwambia kwetu mimi ni Afrika ya Mnubi na Mdigo. Wadigo wao wa Tanzania, wa Tanzania wa Kenya na huku kwa boda. So mimi nikamwambia ni sawa. Akaniambia kweli alikuwa ananipenda but mimi sikuwa nampenda, mimi nilikuwa napenda pesa zake. Nilikuwa nataka bora mimi nipate tu mimi pave ya kwenda America, but haikufanikiwa, ile backfire. Juu kuna wakati xenophobia ilizidi sana. Hiyo wakati 2013. Mimi nikasema hapana, wacha tu nifanye nini, nirudi kwetu. Nirudi kwetu juu nilikuwa nimeshaanza kulipa deni ya uncle yangu. Juu hata alikuwa akinipeleka mpaka Cape Town, tunatembea mpaka hadi KwaZulu Natal, mpaka Free Town, Free State Town. Mpaka akanifanya mpaka nikajua mpaka South Africa. Juu ya yeye. Akanifanya mpaka nikajua mpaka mashimo zote. Nini mimi sikumwambia mimi naenda, mimi nikamwambia mimi nataka kwenda kwetu but nitarudi after some few weeks. But mimi nikasema mimi sitarudi. So kurudi, unajua lazima kurudi Uganda lazima upatiane pesa, uende labda kwa wale wazee wale kuchanja, wapate kitu kidogo because umerudi kama uko mzima. Juu unajua huwezi ende hivyo majuu kwa hivyo lazima uende kwa wazee hao waganga waangalie future yako, wakuchanje kwanza, waku intervene, wakwambie vile venye future yako itakuwa ukienda.
Okay, so ukimaanisha kama unaambiwa future yako vile itaenda, meaning wakati mara ya kwanza ukienda mahali ulikuwa unaenda ulipitia huko.
Nilipitia huko.
Hao watu walikwambia future yako?
Waliniambia juu niliwalipa pesa, wakachukua mikono zangu wakafanya hivi. Juu anakuambia kama wanakuambia hata wenyewe wanakuambia kama utaenda utaenda. Kama utaenda utaenda, wanakuambia kama utafanya kwa vitu mbaya utafanya kwa vitu mbaya, na kama utakufia huko utakufia huko.
So uliambiwa aje according to you?
Mimi niliambiwa nitaenda South Africa, lakini vitu zenye nitafanya vitu sitafaa. Akaniambia mimi, wakasema kama huyu mganga akasema mimi ni mjuaji. Sema mimi ni mjuaji. Na akasema wewe hakuna pale penye huwezi ukaishi. Mimi nikasema mimi ni sawa. Akaniambia wewe si mtu wa kukufa. Na akaniambia utatravel nchi mingi mpaka utachoka. So unajua pia lazima umpelekee Shukrani.
Shukrani.
Nikakaa Uganda nikaona maisha hapana.
So ulitoka South Africa ukarudi Uganda.
Nikaenda nikarudi Uganda, nikakuja nikakaa Kenya. Kenya hata si kwa muda mrefu, nilikaa like 3 good months. Nikaona maisha ya Kenya hapana, unafanya Kenya na Kenya unajua kuna mastarehe nini. Nikafika kurudi South Africa, nikasema hizi nisaidia. Sasa mimi wakati nirudi Uganda, kuna mama mwingine nilikuwa nafanya kazi kwa shamba.
Songea tu hapa kidogo.
Kuna mama alikuwa anafanya kazi kwa shamba. So mimi nikamwambia mamake, mimi nimechoka kile maisha ya kukaa kwa village. Akaniambia kuna Mwarabu anakuwa Kampala anatafuta mfanyika mtoto wake pia amepata njia kwenda majuu, kwenda Dubai. Alikuwa anafanya kwa Mwarabu. Akaniambia si uende ufanye ujaribu. Akasema okay, wacha nifanye nini eh?
Uende.
So wakati nilisema nataka kuenda, akasema uache niende ning'ang'ane, naweza labda nikabahatikia. Nikaenda kweli nikapata hiyo boma ni mzuri. So kazi yangu I used to kufagia hizo majani zinaangukaga kwa compound. So wakati huo mimi nikasikia siku moja huyo kijana huyo Mwarabu akisema mambo ya Saudi Arabia. Juu Saudi Arabia mamangu wakati huo alikuwa anaendaga na madada zangu wakubwa. But mimi sikuwa na ile interest sana. Nikasema ah, si niko na passport itanisaidia. Juu ango alikuwa ameshanitengenezeanga. He, kumbe nikai kumbe chenye nienda kujionea huko ni Mungu tu ndiye anajua. Juu nilikuwa
Yenye ulijionea South Africa ilikuwa kidogo.
Nijiona kidogo kidogo. So kumbe nilikuwa nataka kwenda kujionea huko sasa. Nikaenda kwa mganga. Vile sasa wakati huo unajua lazima sema unaenda kurudi kwa village. Akamwachia passport. Nilikuwa naenda sometimes weekend natembea. Huyo mganga akaniambia, mtoto wangu, kuenda naye utaenda, lakini mambo utaenda kufanyia huko ni mambo mbaya. Na wewe pia utaenda kufanyia huko mambo zenye hazistahili. Mimi nikasema si ni sawa, bora mimi bwana nimeshatafuta pesa. Nikasema ah, huyu Mwarabu unajua wanaume si hatuendangi free. Lazima tulipe commission.
Kweli.
Mimi nikafanya hivi, nikaamua tena nirudi kwa ile tabia ile ya kujiuza simu tu. So nikaamua kupatia Mwarabu aniprocessie mambo haraka haraka. Kumbe sikuwa najua kumbe watu wadosi wanafanyanga hizo vitu. Mimi sikuwa Waarabu wanapenda hizo kitu sana. Juu wakati nilimpatia mara ya kwanza huyu Mwarabu nikaona mpaka ameenjoy. So mimi nashangaa, ai ananiprocessia kwanza, nikamwambia shall you process for me faster? Hiyo wakati huo mambo akaniprocessia good conduct, niprocessia medical.
Niruhusu nikuulize swali ndo watazamaji waelewe hapa. Huyu Mwarabu alikuwa boss wako, si ndio?
Ah, kijana.
Huyo kijana wa Mwarabu huyo ulimapproach aje ndo hadi umpe?
Mimi kuna vile tunajua kuna vile pia hizi dawa tunatumiaga hizi dawa. So mimi nilipika, tulikuwa tuna sometimes tunapika chakula tunapeleka. Kama sasa unajua kwa natakanga wapo tu kwanga watu wengi watu wa kazi, tulikuwa tu watu wawili. Mama wa kufua alikuwa anaenda, mimi kazi yangu nilikuwa nalala la hapo. Sasa mimi si unajua mimi najua kupika hizo vyakula za Kiarabu. Juu kwanza vile alisikia ni advance najua kupika kazi hapo niko sawa kupika hizo gurusa dini. Hizo gurusa mula yu, mula lala yu na hiyo maragwe ya Nubia. So mimi nikasema na ukimpikia kwa unajua mimi nilikuwa najua kupika juu najua maragwe. Kama maragwe si maragwe yetu si ya Kinubi tunasokingi kwanza. Alafu tunapika ndani na maziwa au tunapika na maji ya nazi. So mimi nikasema acha nifanye nini? Nikaweka dawa kwa chakula kidogo. Nika dawa kwa chakula. Tunaitaka je dawa kulalisha na pia ya confuse. Mimi mganga alinipeleka akaniambia tu wewe weka chenye atafuata chenye unacho unataka. Mimi nikaweka chakula chapati, nikaona imeingiana, nikaweka kwa maragwe, nikaweka kwa chapati. Mimi nikaona mimi ndo ameanza kuniguza na kunipapasa. Sasa hivyo ndio ilienda na akanizoea. Tukafanya muda karibu 1 month. Juu aliniprocessia kila kitu kutumia 1 month na hakuna kitu nilipa hata moja. Na mshahara alikuwa akinilipa vizuri.
So mlikuwa mnakulana na huyo kijana.
Mpaka ikafika mpaka mahali tujue sasa kama ni CCTV anafunga. So mimi nikasema ah, wacha si mimi bora mimi nimeendelea, bora mimi maisha
Sasa hapo ulikuwa umezoea usikii uchungu, kila kitu kwa sawa.
asisikii uchungu. Sasa sasa akishapaka mafuta ni hivyo. Aya anapaka mafuta ni sasa unajua yeye wao ni expert. Kumbe siku anajua, kumbe aliwahi fanya kazi, alikuwa alishaenda Amerika. So akaniambia kuna mablacks walikuwa akiwafanyia hivyo wenyewe kwa Amerika. So akaniambia si kitu geni kwake. Sasa hata wakati nilikuwa naenda akaniambia sasa unaona sasa nini sasa naenda kwake nishughulikie. Mimi nikamwambia do you know me I've got family, I must sort them out. Akaniambia ni sana, nikamwambia nitarudi tu kuja kukuona. Nikatoka kutoka Entebbe Airport nikaenda Ethiopia, kutoka Ethiopia mpaka hadi Riyadh Airport. Mimi nikafika vizuri, ndio songa kuja akanichukua kwa ofisi.
Unajua lazima alikuwa na confirm ile passport alikuja kuchukua. Unajua lazima kabla uende lazima upigwe photo. Nikachukuliwa, mimi nikapelekwa kwa dom. Nikaambiwa kazi yangu itakuwa kazi yote inapatikana, tunaenda tunafaa. So tulikuwa tunachukuliwa na gari, tunaenda tunafagia mahali, tunafagia barabara. Tukishamaliza kufagia barabara, labda tunaweza enda hata kazi hata hoteli. Tukaosha hizo hoteli. Lazima pia uangalie vile wanapika hizo makubsa. Kubsa hizo chakula za hizo makubsa, unaangalia vile venye wanafanya ndio at least ujue umeshika in advance juu anything inaweza tokelezea kama Ramadhani, hiyo Ramadhan na wakati wa Idi. Na tuko wengi na sisi si ati mimi peke yangu, tuko wa Ethiopia, wa Kenya, wa Malawi, wa Tanzania, wa Kenya pia. Hapo hata kuna mpaka hadi wanaitwa Ngwajia wa Niger na wa Ghana. So mimi kwa dom nikaona hapana, lazima tu nijikaze mimi, hii pesa napata ni kidogo. Juu wakati alikuwa akinilipa 1500 riyals, Saudi riyals. So unakuta hiyo pesa ni kidogo juu ukipiga hesabu agent lazima arudishiwe huyo mtu, lazima umrudishie labda hata sikumrudishia. Tuseme tu for example tu lazima tu ujitetee pia wewe kama tu mtu. Juu lazima unataka more for more. Juu nilikuwa nimepanga nitoage mitumba hapa Kenya nipelekange Uganda na nipikange hizi mabuyu nikizipelekanga UG au hata nazipika zikiwa nyingi na supply ya watu. Nilikuwa nataka nikuwe kama mtu kama tycoon.
Tycoon, okay.
Mtu wa business kama Joe hivi. At least nikuwe na biashara mzuri mahali, at least niko advanced. Sasa nikasema acha nifanye nini? Nianze kujiuza simu tu kwa dom. So my first customer was a Nigerian. Vile nilipata Mnigeria. So Mnigeria mara kwanza unajua na Mnigeria naye kuna vile unakuwa na nguvu. Akanifuck. So vile alikuwa akinifuck, unajua kuna ile unaona ni kama anakusumbua sumbua. But mimi nikasema acha tu nijikaze juu ni hiyo 100 years. Hata kama nikipata kama kwa huyu mmoja, kwa wawili, watatu. So I used to sleep even with five customers when I was in Saudi Arabia. So we used to do it in the dome.
So the five customers, that is per week, per day or per month?
We can say per day, sometimes per day, yeah.
Per day.
Per day. So unajua kwa sumbangi wanaume, wanawake ndio wanakuwa kwa shida juu wanakuuliza pesa umetoa. Mimi nilikuwa natupa kwa account. Juu nilikuwa shosho yangu alikuwa akiniwekea pesa kwa account wakiwa na auntie yangu. But huko si rahisi, mimi naweza kuambia hivyo. Juu sometimes unaona kuta kama ile unapatiwa randa juu unajua kwa nyumba zani kama hizi za sosia nini, unaambiwa uoshe. Na si Mwarabu tena anaweza kuambia tena urudi tena usafishe. Anataka kuona pesa yake inafanya ka. So inabidi uombe Mungu, uambie Mungu akusaidie. Mwarabu ujichaje kidogo pia hata wewe unenenene mambo zako. So mimi kwa kazi naye nilikuwa nimeshazoea juu nimefanya kazi nchi za nje. Mwarabu tunajua pia ukifika mahali if you're being used to thing, unaona kama ni ngumu. Tulikuwa tunatoka kusafisha ukuta. Kisha kusafisha ukuta tunaenda labda kwa hoteli tunaosha hoteli. Hata saa ingine hata tunaenda hata kwa farms. Tunaanza kudig. Kama ni wakati wa holiday tunaenda mahali tunafanya fanya kazi huko Danam, huko Jeddah na Medina. Lakini Maka inategemea Maka, unaona Maka huwezi ingia kama wewe si Muislamu. So mimi sikuwa na stress zaidi. Unajua saa hii niko saa hii sinatumia passport ya Kenya, situmii passport nilikuwa natumia Uganda. Ile passport nilikuwa natumia Uganda ilikuwa ya Kiislamu. So sikuwa na stress. Na nilikuwa natumia tu nyumbani pesa, kumbe pesa watu wanatumia, kumbe pesa yangu wanakula. Na wakajua mimi nakula huku nyuma niking'ang'ana kufanya kazi mpaka ikafika mpaka mahali nalala mpaka na Waarabu. Waarabu wenyewe wana Mwarabu huko. Ndio at least nipate nini? Nipate hiyo pesa iongezeke. But it reached at a point mimi nikasema
Songa hivi.
juu najua nawekewa pesa sitakuwa na stress, why nifanye kitu siku hiyo sifanye ki. So I was doing it for the pleasure of money and greediness. Nikafanya karibu ikafika karibu one year 6 months. So tunaenda tuna clean mahali. Sasa unajua Mwarabu labda amekupeleka. Unajua mimi nilikuwa nimeshazoea kutumia hizo madawa. Mpaka hadi huko unakuta Mwarabu hata mimi namconfuse.
Hizo madawa za kuconfuse mtu.
Eh. So natumia madawa and at least nifanye nini? Mimi bora mimi nimshughulikie. Na unajua pia Waarabu wanakula mabibi zao huku nyuma. So unakuta bibi wakati wa kuzaa ni huku mbele. So because they do not use those not planned or family planning. So iko kitu gani wanakuambia huku nyuma ni kutamu kushinda huku mbele. Wenyewe ni wewe wenyewe they tell you that thing. So unakuta like mpaka unashtuka ha. Mimi nikasema ah, mimi sikujua bora mimi na alikuwa akinilipa hata vizuri, hata sometimes so they do for me shopping, so I don't have stress. So na relax, nakula vizuri, na wakati huo nilikuwa nimeanza hata kung'aa mpaka wanabeba mafuta mzuri.
Hata naambia hata nyanyangu sasa nataka na pesa fulani, na unadanganya kuna mtu unajua kutaka kukaa na Mwarabu vizuri, danganya kuna mtu hii, unachukua picha ya mtoto dada yako hivyo, unasema ni mtoto wa, ambia kuite baba, na ni hivyo. Na unajua pia hata Waganda wengine pia walikuwa wanafanya hizo tabia na Wafilipino kwa dom. So mimi wananishughulikia sometimes, wengine pia some of them they would even refuse to pay you. So those they were challenge. Unajua huwezi bishana mtu. Mimi unajua nilikuwa wakati nilikuwa na kamwili kadogo. Sasa unapata mwanaume amekula ugali yeye ni. So mimi nikasema mimi sasa kujua bora mimi nimefaa. Sikafika mahali nikishajua unataka unaniwekea pesa kwa kwanza. Unajua kuna ngamba kama CD. Mnaenda hivyo kavu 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 tu kavu. Na Saudi
So uko ni Saudi Arabia?
Gulf countries.
Oh, so uko hakunanga these things like CD, vitu kama hizo hakuna?
Hakunanga hata na family planning hakunanga. So unapatanga wasichana wanatoka hapa kama umeshafanyia umejidu. Juu unapata kuna makimbui wanajiuza. So hao makimbui wakijiuza wanakuwa wameshadunga family planning. Ndio at least wasipate mimba juu kupatikana mimba, unajua you can even be arrested. Or ukishazaa mtoto anakuwa huko. So inategemea ni mimba ya nani. Kama ni mimba ya Mwarabu mtoto atabaki huko. Kama ni mimba ya Mwafrika utaona mtoto wa. Na unajua lazima ukuwe na hizo kadi. Unajua nchi ya Kenya at least unaweza tibiwa hata bure hata kama una hata kadi. Lakini unajua Saudi Arabia lazima you must go with your document. And you know you are Mwarabu or you can say your boss has your passport until you finish the contract. So hiyo mara ya kwanza kufanya kazi mimi nikafanya tu mimi poa, imagine. But ile chenye nilijionea, kuna siku Mwarabu alikuwa amekataa kulipa pesa yetu. So watu wakasema nataka kuanza kugoma. So Mwethiopia akakuwa mstari wa mbele. Do you know Mwethiopia alipandishwa juu ya ghorofa akatupwa kutoka juu mpaka chini. So he died. And there's nothing utamfanyia. Huyu mtu amejulikana Saudi mzima. Utampeleka wapi? Na yeye ako kwao. Wewe unajua wewe Mwafrika wewe ni kama mafi, wewe ni kama takataka, wewe ni kama umbwa. Lazima ufanye kazi yake. Sometimes hata anaweza kuchapa. But nilikuwa naona wengine wanachapa. Unajua mimi uzuri mimi tuseme tu damu yangu tu. Waarabu tulikuwa tumeingiana nao. So sikuwa na stress. Mimi then nilikuwa pia nafanya kazi ya kuuza simu tu, so that hiyo kazi ndio ilinipatia pia favor, na pia watu hawakuwa wanajua kama nafanya hiyo kazi watu wa Uganda. If they could have knew the way I suffered, walikula pesa yangu, they eated my money. Nikamaliza contract vizuri sana. Wakati huo nimelala watu kwa dom. Siku ya mwisho unajua pia kuna watu pia unawapatia zile nini zile za mwisho. Nikapatiwa nini mavitu za kubeba za kupelekea watu hii, watu wa dada yangu, nyanya yangu nini. Pia Mwarabu akanipia kazi nikisha kwa airport. Akaniuliza utarudi, nikamwambia mimi nitarudi. Akanikatia tiketi ya kurudi. Mimi nikasema sitarudi kwa roho yangu, juu uwezo waambie utarudi. So wakati nirudi Uganda nikapata walikula pesa yangu.
Watu wa nyumbani sasa watu walikuwa wanatumia pesa.
Nikapata walikula pesa yangu. So kupata walikula pesa yangu. Mimi nilikuwa nimebaki na kitu kama 100K kwa account. Sema hiyo ni estimate. Unajua pia mimi na estimate na Kenya, mimi estimate Uganda. Nikanunua kashamba kadogo nikabaki nako. Ili ibaki nikatumia commission nikaenda Egypt. Huko Cairo. So wakati nilienda Cairo, we sasa Cairo at least naweza sema kulikuwa at least better than Saudi Arabia, lakini kwa chakula unanyimwa. Juu kuna siku nilikula ndizi mdosi akanitandika. Juu uko fruits. Juu uko kula, unajua hufai kula fruits, uko fruits they are very expensive. Kuna hizi ndizi tunatupanga hapa Kenya, hizi huko ziko na value mpaka avocado. Nikakuwa sasa Egypt nafanya kazi ya kufanya kazi ya cleaner. Naenda na clean maofisi, na clean maukuta. Kafika mahali mimi nikasema siwezani na hiyo kazi, mdosi ananipa mshahara kidogo, ananinyanyasa. Sometimes ikizidi sana nikimtia pesa anaanza kunitandika. Anataka kuniua. Mimi nikafika mahali nikafanya 4 good months, nikatafuta juu chini. Kuna Wakenya wanakuwa huko, sijui ni mabroka, kuna vile anaweza kutafutia njia unaweza ukarudi. So mimi nikafanya juu yangu juhudi chini, nikarudi, nikaamua kuanza maisha yangu hapa Kenya. Nimekaa hapa Kenya, nimekaa hapa Kenya mpaka nikazoea maisha. Mpaka hadi saa hii nasemanga ile mambo nilikuwa nafanya na regretting sana. Juu walikula pesa yangu, walikula pesa yangu wakanifanya mpaka saa hii nakuwa na depression. Ile mambo nilikuwa nafanya na Waarabu kujuzu kunyuma imeniletea shida mpaka hata saa hii imeni affect physically na mentally.
Okay, acha nikuulize swali kidogo. Pesa yako yenye familia yako ilikula ilikuwa how much? Around how much hivi?
Niseme karibu 400,000, 300,000 juu yenye umeniwekea juu ingine nilikuwa naambia kwa kidogo kidogo wanakula, ingine wanaweka.
So speaking about uliaffectiwa huku nyuma, depression and everything, uliaffectiwa in which way exactly to that point una feel depression?
So unakuta mimi nakuwa na shida baggage. Baggage inaniletea shida. Hata sasa hivi unaona hata vile hata pia nikarudi Saudi, mara pili Saudi Arabia.
Ulirudi mara pili?
Mara pili. Hata wakati hata nifanya interview na White Media. So nimekaa kaa hata wakati kuna wakati tulifanya interview, kuna wakati tulifanya interview pale kwa Red last year, kama unaona kama unaweza nikumbuka.
Yeah, I remember, yeah.
So maisha ikakuwa ngumu. Wakati wa maisha nilikuwa nikang'ang'ana.
So hiyo I remember wakati tulipatana ulikuwa na mabuyu, vitu kama hiyo. So after hiyo wakati after hapo uliendanga nini Saudi Arabia?
Nienda Saudi Arabia mwezi hapo mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita nikarudi, sikumaliza la contract. So hii mara ya pili si nimekaa hapa Kenya, nimekaa nimefanya ni mambo yangu juu chini. Last year maisha ikaanza kuwa ngumu, this year maisha ikaanza kukua ngumu. So nikapatana na agent mwingine akaniambia, niliona story yako kwa Tuko. Na naweza ona kuna vile naweza kusaidia. Jua watu wanaita Mama Soweto, mimi tukienda Collins no one, but ukisikia tu hata Mama Soweto, ukitaja tu hata Mama Soweto, unaona kama unaingia live, kama unaona kuna watu wanaona kiplay wananijua kama Mama Soweto. So akaniambia Mama Soweto, kuna kazi iko huko Saudi Arabia, kazi ya kufagia nyumba kuu. Unajua no agent, most of the agents they are liars. They can tell you unaenda kufanya kazi na upate kazi nyingine uende huko kikurambe. Na unapoenda huko ugaibuni au sema tu Saudi Arabia au Gulf countries, haitakani ukuwe mlezi, ukuwe mtu wa kujituma. Hata kama unapiga malaya, lazima pia ukuwe unajituma, ujue kufanya kazi vizuri. Kama ni kazi umeitwa kupika, ukuwe unajua kupika vizuri. Juu Mwarabu kimesi hivi kidogo anaweza hata kumwagilia mafuta. Hata anaweza chukua kisu akakudunga huko kwa wale watu kuwa mtu ni kama kuwa mende, kuwa chicken. It is nothing to them. And you know in Saudi Arabia if you steal unakatwa vidole. Ukikubali vidole moja kota wanaweza katwa zikuwa zote
Ukikubali unakatwa moja.
hivi hivi mpande moja hii moja. Unajua vile ni uchungu. Ukiua pia unauliwa. Kwa ukifanya umalaya au ile usherati, hukumu pia ni kifo. Wewe unatakana usilale na wanawake huko, uende kufanya kazi yako. So wakati wa pili nikarudi the same same, nikaenda akanitengenezea passport. Hata ndio hii naweza kuonyesha.
Haya, unaweza toa tu.
Sawa. But ile ile nilitumia huko, ile ule Mwarabu alikatilia nayo. Sasa hii ndio amenireplace.
So hii passport ulipata wakati gani?
Nimereplace tu juzi juzi tu. Naweza sema hii ya Kenya nilipata kama mwezi wa nne juu nilianza process kama kawaida. So sikuwa na stress. Nikatengenezewa juu passport yangu nilikuwa nimeanza kutengeneza passport kitambo juu naendanga Tanzania, naenda Uganda, naenda Malawi mpaka hadi wapi. So vile venye nilivyotengenezewa, huyo mama akaniambia usijali kijana yangu, nitakupeleka majuu majuu. Aka process vizuri, imagine nikapita mpaka interview, nikaenda kwa Skype, nikapita interview vizuri. Nikatoka kutoka hapa Kenya Airport. Nikaenda mpaka hadi ni hiyo Addis Ababa mpaka Riyadh. Nikafika huko Mwarabu akanichukua because it was direct visa. Nikaenda nikaanza kufagia nyumba ya kuku. So imagine unafagia nyumba ya kuku from morning, labda unafanya kazi from evening, labda shafika anakupatia kubusa moja na surungi maji. Hiyo surungi au gahawa. Na imagine vile kazi imechokesha, inafaa kule vizuri ujikaze. Ah, mimi nikasema hapana. Mungu anisaidie njia ifunguke. Mimi hapa sioni kama nda survive. Mimi itabidi tu nikemboi. Do you know mimi kukemboi najuana maboys wenye wamekemboi wenye wanajikalisha wenyewe Saudi Arabia. Nikafanya. Kumbe sijui, kumbe ile mambo itaenda kuni affect huko. Ni itaenda ku affect na mambo mbaya. Unajua huko huwezi toka nje juu Mwarabu wako amekatilia passport yako. So mimi nikasema ah, wacha nifanye nini? Nikemboi, I can even live even with my friends nione. So wakati nikemboi nikaenda nikakaa marafiki zangu. Wakaniambia nijihusishe kwa hiyo kazi ya malaya. Wakaniambia ah, wewe tunajua wewe ulikuwa unafanya kazi. Tafuta wanaume wako wewe ni free. Wanaume those men they used to come in the house, they fuck us hivyo.
Pia hao walikuwa wanafanya hivyo.
Eh, wanafanya hiyo kazi. So unakuta hiyo kazi yenye wanafanya Ndio inafanya unalipa nyumba juu kwa nyumba ni expensive. It's like they live like America. You can find even a TV in that house. So you must mjikusanye group ndio muweze kulipa hiyo nyumba. So mimi wakati nilikemboi, sasa siku moja nilikuwa nitoka nje. Mimi sikujua kumbe kuna maskari. Unajua askari zao si kama watu wanavaa uniform hivi kuona ma uniform za nguo za nyumbani. Wakakuja wakanishika wakanipeleka kwa jela. So wakati nilikuwa kwa jela nikakuwa depressed. Kumbe sijui niko na diabetes na pressure zinanikula. Kumbe mwili wangu ikaanza kupunguka, naanza kuhara kwa jela. So watu wa jela wananiuliza, "Hey, ulikuja hapa kama uko mno? Mbona sasa unakonda konda?" Mimi nikasema sijui shida hata ni nini. So kuna mmoja wao akacomplain akasema, wacha enda ambie huyu mkubwa wa jela Mwarabu na gonje. So kunipima kwa niko na diabetes na pressure juu alinitoa kwa damu. Sijui ni stress au ni nini, sijui ni nini nililetea. Nikaambia tu Mungu acha ufanye mambo yako, akanipatia madai kwa kinitibu. Sasa kuna siku moja mzungu alikuwa anakuja kutuangalia kwa jela.
Songa kidogo tu.
So unajua huo mzungu kuongea kwa jela, nikaongea kweli, unajua mimi pia kizungu mimi niko sawa. Sema okay. Juu ni kitu at least nimebarikiwa nayo. Nikamuongelesha kweli, akaona kweli okay, mimi kisingi nikahudumiwa haraka haraka. Nikadeportiwa. Sasa hii sasa siwezi enda Saudi Arabia. Juu nimepata So for 5 good years unajua lazima uende passport.
Oh, so ulikuwa deported.
Unajua huko lazima umalize contract. So mimi sikumaliza contract. Nikadeportiwa. So kurudi Kenya, maisha tu nimeanza nayo nang'ana kama kawaida. Na sasa nilikuwa kuja kwa hii story at least kupatia watu moyo na pia kama kuna vile pia naweza pata pia njia ya kusaidika, nisaidika at least ipo juu ni kubaya.
Okay, acha nikuulize swali tukimalizia. Hii passport yako vile uko nayo sahi, like do you have plans about going out there again ama what is your plan with the passport again?
Niko na plan ya kwenda nje. But Saudi Arabia sasa siwezi nikaenda. Hata kama ni za Turkey, Dubai, hata kama ni South Africa, bora tu hata nipate tu mahali juu sasa hii kazi hakuna Kenya. Juu mimi nauzanga mabuyu, visheti na hizi hivi mnaitaka ngumu, unajua sisi tunaita visheti. Na hizi maamri na nini, but sasa hakuna pesa.
Okay, swali yangu ya mwisho ni wakati umekuwa Kenya hiyo wakati wote, hujai kuwa ile tempted kufanya chenye ulikuwa unafanyanga ukiwa huko Saudi Arabia?
Imagine siwezi sasa hii juu walishaniharibu. Walishaniharibu. Hata nasikia hata uchungu juu, hata sasa hii nasikia tu kulia juu. Sometimes unakuta juu kabla huyu mtu anisaidie hata matibabu. Sasa hii at least nasema at least nishapona kidogo na vile daktari nishanitengeneza. But mgongo bado inanisumbuanga. Pia depression. Unakuta sometimes hata ukilala hii kitu inakurudia. Vile nilikuwa nalala na wao wanaume wengine wanakutesa wanakataa kulipa mpaka pesa zako. Some of them ukidai pesa wanaanza kutandika. They start abusing you. So wanakunajisi by force. Hata they can even rape you juu umewadai pesa yao. Anakurua kurudisha kwa labda 200. So unakuta kama jamii inaweza sema mimi nashukuru sina HIV and AIDS. Juu hiyo nimekuwa nikipima napatikana niko negative. Juu daktari alisema hiyo kitu pia inaweza leta HIV, inaweza kuleta virusi kwa mwili. Na maisha pia ni ngumu juu sasa hii Kenya nimejaribu hata kuna wakati kuna mwisho nilipatia thermos. Nimejaribu kuuza chai sina sasa sina hata kapito kufanyia biashara. Juu unajua kuna watu wa comments, nimeongea kwa channel mingi tuko wapi. People they start sending you negative message na negative comments. So si ati kwa mtu kupenda kufanya hiyo kazi, hata mahali ukimwona akiwa pale. So wewe uche unafanya unamuombea. You don't know ile shida yenye ako nayo. Labda hata ni mahali ametupiwa, labda hata ni shida, labda hata huwezi jua. Unakuta most of us we are being tempted na si rahisi because hata Wakenya wenyewe tunaonanga Saudi Arabia wakihangaika, wengine wanasema wanateseka. Si kwenda kwa useme tu mtu ajipeleka. Fit kwa shoes za huyo mtu ndio kuja kuona. Si hata Saudi Arabia pekee yake, hata pekee yake wanateseka, hata Saudi, hata huko Dubai, hata huko Amero. Juu sasa hata mimi mwenyewe ndio hii passport. Natamani hata mimi pale tu mimi mtu anaweza nisaidia anipeleke juu shida ni commission. Juu unakuta hata Dubs wanakuambia kuna 200,000, Turkey 200,000, America 600,000. So mimi nikipata njia ya kwenda Dubs, mimi niko sawa, au Qatar. I can do work very well.
So ukienda huko ni hizo kazi za nyumba tu ama?
Ah, sasa nikienda labda wakinilipia cleaner. Sitaenda za nyumba.
Wow. So jambo lako la mwisho kwa watu wenye wanakusikiza, maybe unaweza tukua kusupport kwa njia gani na gani?
Mtu anaweza nita support, natafuta simu ya kufanyanga stories, niingiange TikTok, Instagram na nini. Juu tayari niko na YouTube channel, ukisearch tu Mama Soweto hautanikosa. So hata kama kuna pesa naweza nibuy, hata kama ni phone mahali, hata kama naweza kuachia hiyo ni sawa. Na mtu pia anaweza ni boost business.
Au mtu anaweza niandika hata kama ni kazi ya kuact, because mimi nilikuwa nafanyanga wakati ule tukiachana nyinyi, I was doing set books, nikawacha. Juu set books pesa yake ni pesa kidogo. So natamani kufanya kazi ya kuact, but kufanya on the stage, kama ni kwa TV, kwa kamera, kwa scene ni hivyo. But saa hii lazima mtu anisaidie hata kama ni mambo ya madawa. You see, hata pale tunakaa ni shida. Nakaa natoa dadangu, but huyu mwenye tunakaa naye tunapelekana juu, anaanza kunitukana, kunifanyia madharau. So hata kama mtu ako na kazi ya caretaker hapo moja saidi hapa around hapo hata moja Donholm Phase 8, I'm ready to do it. Na weza hata kumwachia namba kama mtu anaweza
Tusomee namba at least mtu anaweza reach out aje.
Mtu anaweza kata wala kama kunitumia kitu, my number is 011 27 59 090.
Naweza rudia tena.
011 27 59 090.
Watazamaji wangu, tumeshukuru sana kwa kuona kipindi yetu hadi hapo mahali tumefikia. Tunashukuru sana kwa support. Kindly, mtu anaweza taka kumsaidia in one way or another, unaweza reach out, namba yake nitapin hapo ama nitawaandikia hapo, so that mtu anaweza reach out at least, hadi kama ni kumpigia simu ampe encourage words, hadi kama ni kumtumia kitu, tusaidiane tu sisi kwa sisi. That's something small yenye uko nayo kwa simu, hadi kama ni 50 20, so mweke tu, naona tutashukuru sana. So thank you so much for tuning in. Remember to subscribe, comment and share.